Habari, naitwa Dr. Mahaba. Leo nimekusogezea tazama mwanamke anavyolia wakati wa kufanya tendo la ndoa au wakati wa kutombana. Kwa ni vizuri zaidi kutazama video hii mpaka mwisho ili kufahamu kwamba mwanamke mnapokuwa anafanya naye mapenzi, anapopata maumivu ataonyesha dalili gani au ataonyesha muonekano gani. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kunisikiliza. Kabla ya kuendelea, soma tangazo hili kwa wale waliopo katika ndoa ama mahusiano. Habari, kwa bei ya shilingi 2500 unaweza kujipatia huduma hizi ili kuirudisha heshima nyumbani kwa afya yako. Namba moja, kupata huduma ya video za staili za mapenzi pamoja na maandalizi ili kufikishana kileleni. Namba mbili, kupata huduma ya simu za chombezo zitakazokusaidia kujifunza utundu wa kitandani ambao utanusuru ndoa yako ama mahusiano yako. Kwa hiyo ukija WhatsApp utaweza kujipatia hizo huduma ambazo zitaweza kusaidia wewe uliopo katika mahusiano au wewe uliopo katika ndoa. Nitumie ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736 au kama upo nchi ya Tanzania utaanza na jumlisha 2557137288736. Utaweza kujipatia huduma ambayo itaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa ama mahusiano kuweza kujifunza mbinu mbalimbali ya kuweza kumfurahisha mpenzi wako au mumeo wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo tutaweza kujipatia video za siri za mapenzi ambazo utaweza kujifunza staili mbalimbali. Hii ni kutokana na mara kadhaa unakuta mwanamke analia wakati wa kufanya mapenzi. Shida inakuja kile wakati wa kutombana, inaweza kuwa ishara ya utamu au maumivu. Sasa utajuaje kilio chake ni cha utamu au uchungu? Usije ukawa unajisifu unamnogesha mwenza wako, kumbe mwenzako anaumia. Kwa hiyo ni vizuri kutambua kwamba unaweza kuwa unajipa sifa kwamba unamnogesha mpenzi wako kwa sababu unamuona analia wakati unashiriki naye tendo la ndoa. Fahamu huenda anaweza kuwa anapata maumivu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuangalia video hii mpaka mwisho ili kufahamu kwamba kama mwanamke anapata maumivu utamjuaje wakati unapokuwa unafanya naye tendo la ndoa. Kwa hiyo kuna ishara ambazo mwanamke ataweza kuzionyesha wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutazama video hii ili uweze kujifunza vitu mbalimbali au ishara mbalimbali ambazo mwanamke wakati anapokuwa anapata maumivu katika tendo la ndoa anaweza kuzionyesha hizo ishara. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kunitazama au kuitazama hii video mpaka mwisho ili uweze kufahamu hizo ishara. Ishara ya kwanza, anakusukuma kwa kuweka mikono kwenye kibofu cha ubao ili ubao usiingie wote, au anavuta kiuno chake. Kumbuka mwanamke anayepata maumivu mara nyingi tu unapokuwa unaingiza uume mara nyingi huwa anaweka mkono katika kibofu chako ili usiweze kuingiza uume. Na mara nyingi anapokuwa anafanya hivi anakuwa anavuta kiuno nyuma ili uume usiweze kuingia, ni kutokana na jinsi ambavyo anakuwa anapata maumivu. Kwa hiyo ni ishara ya kwanza ambayo mwanamke ataionyesha wakati anapokuwa anapata maumivu unapokuwa umeingiza uume katika uchi wake. Tangazo, jipatie video za staili za mapenzi ili kunusuru ndoa yako ama mahusiano yako. Na pia utapata huduma ya ushauri. Ni cheki WhatsApp kuna namba 0713728736 au kwa hiyo ambao upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 2255713728736. Namba mbili, kilio chake kinaambatana na machozi. Mwanamke anapata maumivu mara nyingi huwa anatoa sauti ya kilio pia anaambatana na machozi. Kwa hiyo ukiona hiyo dalili basi fahamu kwamba huyo mwanamke anapata maumivu wakati unapokuwa unashiriki naye tendo la ndoa. Namba tatu, anasisitiza umalize mapema, yani kumwaga shawa haraka. Mwanamke anayepata maumivu wakati unapokuwa unafanya naye tendo la ndoa lazima atakusisitiza umwage shahawa haraka kutokana na jinsi ambavyo atakuwa anapata maumivu wakati unapokuwa unashiriki naye tendo la ndoa. Kwa hiyo ni ishara mojawapo ambayo utaweza kuiona kama mwanamke anapata maumivu wakati unapokuwa unashiriki naye tendo la ndoa. Kwa hiyo ni ishara ambayo itajidhihirisha wazi kwamba huyo mwanamke anapata maumivu. Na ikumbuke kwamba mwanamke anayepata maumivu huwa anapenda sana uweze kumwaga haraka kwa sababu ya jinsi ambavyo anakuwa anajisikia katika uchi wake. Namba nne, kama ana ujasiri atakwambia anaumia. Mwanamke ambaye ana ujasiri basi itapelekea aweze kuambia kwamba anapata maumivu wakati anapokuwa anashiriki naye tendo la ndoa. Kwa hiyo unapoiona hiyo dalili fahamu kwamba mwanamke huyo anapata maumivu wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa.
Hatua za kujisajili katika chaneli hii, fuata utaratibu: bofya neno subscribe na kisha ruhusu kengele, weka comment ulichojifunza kwenye video hii, bofya neno share na like. Kama unahitaji kupata video za mapenzi haraka, ni cheki WhatsApp, tuma ujumbe wakubwa tu kwenda namba 0713728736 au kwa yule ambao upo nje ya Tanzania jumlisha 255 713 72 87 36. Kumbuka kisha bofya neno subscribe ndio utapata video za kutombana. Asante kwa kusikiliza, lakini usikose kwa somo lijalo. Asante.